Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, hii ni PM Sport Update. Tunapewa nguvu na PM Bet kupitia promotion ya Super Sport. Huku unaenda kwenda kuwapata zaidi wale wakali wa kubashiri. Kuna vitu vingi kwa sasa ambavyo vinavyoendelea ambavyo unaweza ukajihakikishia unaondoka na mkwanja zaidi. Hatuishii kwenye kutoa pesa bali tunatoa gari baada ya wiki 5. Toyota IST inatoka kila baada ya wiki 5. Cha msingi ni kuhakikisha unajiunga kwenye tovuti ya pmbet.co.tz. Bwana, niko na Bwana Raymond Elias, mchambuzi wangu wa hii leo kuhusiana na hizi update ambazo zimetokea katika upande wa siku za hivi karibuni. Bwana, inakuwaje?
Kwema.
Safi, mambo yanaenda.
Alhamdulillah, shehe wangu.
Mishe vipi?
Tupo kwenye wakati muhimu sana, wakati wa usajili. Kwa hiyo mambo ni mengi na hapa ni kuna vitu nilikuwa na check check hivi na confirm mambo ni ya moto.
Jana Young Africans wameenda kumtambulisha Moussa Balla Conte. Siku moja kabla alihojiwa Ahmed Ally kwenye moja kati ya kituo cha radio station na alizungumza akasema kwamba Simba walifanya mazungumzo na Moussa Balla Conte, si ndio? Lakini pia hata Fadlu naye alizungumza pamoja na mchezaji na waliona ni mchezaji sahihi kuelekea kwenye upande wa msimu ujao. Lakini taarifa za jana za Young Africans wamethibitisha kwamba wamemalizana na Moussa Balla Conte. Ukiangalia kauli za viongozi wa klabu ya Simba pamoja na kauli ya msemaji wa klabu ya Simba kwa maana Ahmed Ally, unaona kabisa kwamba hawa watu wote wanaongea lugha moja kwa pamoja.
Well, nafikiri kuna msemo huwa wanasema kwamba mfamaji aishi kutapatapa. Na ndio kitu ambacho nakiona ndani ya klabu ya Simba. Of course we all know kwamba Fadlu alishow genuine interest kwa Moussa Balla Conte, na kwa nini alishow interest ni kutokana na kile ambacho yeye alikuwa anaamini mchezaji yule anaweza akakiofa. Lakini pia ukiangalia msimu huu Simba ilikuwa moja kati ya klabu ambazo zilimnotify mapema kwamba sisi tunahitaji sahi yako wewe kiungo, kwa sababu ya kile ambacho tumeamini unaweza kukitoa, lakini so far deal ikawa inachelewa inachelewa inachelewa, mwishowe Yanga naye akaanza kushow interest kwenye mchezaji huyo baada ya kuanza kuangalia jinsi gani ambavyo ana ufanyaji kazi mzuri. Lakini pia kitu ambacho kilifanya hivyo vyote viweze kukutana sehemu moja, yani wote wakanamhitaji mchezaji mmoja. Kwa hiyo nguvu ya pesa ndio ilikuwa inaweza kaamua mchezaji anaenda kucheza katika maeneo gani. Simba alipeleka proposal yake, yeye alikuwa anataka kulipa pesa kwa mafungu mafungu. Of course Young Africans akaona okay, kwa vile ni competitor wangu na huyu mchezaji namhitaji kama yeye anavyomhitaji, mimi naenda kutoa kile ambacho wao wameshindwa kutoa, naenda kuitoa hii pesa yote mara moja, na ndio sehemu ambayo Young Africans aliweza kuiwin klabu ya Simba kwenye usajili wa Moussa Balla Conte. Lakini kusema wao walikuwa muhitaji, of course we all know, ni ile tu kutaka kutuliza pressure, lakini Moussa Balla Conte ni mchezaji ambaye alikuwa anahitajika Afrika, baadhi ya vilabu vikubwa, alikuwa anahitajika Uswizi, alikuwa anahitajika Egypt, alikuwa anahitajika Morocco, lakini pia hapa nchini Tanzania alikuwa anahitajika. Hizo ni nchi ambazo za mpira kwa hivi sasa duniani, Uswizi, Morocco, Egypt pamoja na Tanzania. Ukiona mchezaji anahitajika na hayo mataifa, ujue hapo kuna kazi. Kwa hiyo nafikiri klabu ya Simba wamekosea kidogo kwenye kumpata kijana huyo, wameteleza.
Jana nimeona kuna andiko la Ahmed Ally, si ndio? Amezungumza na kuwashusha pressure mashabiki wa klabu ya Simba akiwaambia kwamba of course walikuwa wanamhitaji Moussa Balla Conte, lakini walikuwa na machaguo zaidi ya Moussa Balla Conte. Anaamini kama pengine Conte lilikuwa ni chaguo la tatu zaidi. Ameondoka Fabrice Ngoma. Sasa hivi kinachotajwa muda si mrefu inawezekana pia Deborah Fernandez naye akapewa thank you kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia hatuna uhakika na Okejepha kama anaweza akaendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Kuondoka kwa hao viungo watatu ndani ya klabu ya Simba inatoa tafsiri gani msimu ujao? Bado ataendelea kutengeneza timu?
Well, viungo ambao mpaka sasa kwanza wapo ndani ya klabu ya Simba ni wawili tu, ambaye ni Mzamiru Yassin pamoja na Yusuf Kagoma. Debora Fernandes Mavambo yeye ameshatoa thank you yake kwa upande wa klabu ya Simba kupitia Instagram page yake, naye ameweza kuwashukuru wana Simba kwa wale yote ambayo amewafanyia akiwa na huu msimu mmoja ambao amehudumu ndani ya klabu ya Simba. Tukumbuke alisaini kandarasi ya miaka mitatu, lakini ameweza kuhudumu kwa msimu mmoja tu na tayari imetosha kuona Alivuma kwa miezi mitatu.
Na alivuma kwa miezi mitatu.
Nakumbuka alipewa jina ya Disconnector, mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kupiga long range shoots, lakini pia alikuwa na quality nzuri. Siamini kwamba quality ndio inamuondoa Debora Fernandes ndani ya klabu ya Simba, lakini we all know kwamba kwenye hizi sajili kunakuwa kuna mambo mengi. Quality wise naamini ni mchezaji ambaye alistahili kubaki ndani ya klabu ya Simba, lakini sasa klabu ya Simba wameassess na inaonekana wameona kwamba okay, inatosha kwa hichi ambacho tumekiona tuweze kupata. Kwa nafikiri klabu ya Simba hii inatupa tafsiri kwamba klabu ya Simba kwenye dirisha hili wana uhaba wa viungo. Yaani inatakiwa uende sokoni kutafuta viungo kwa sababu Okejepha tayari, thank you. Huyu Debora Fernandes tayari ndo huyu ameshaaga yeye, lakini pia tukienda kwa Fabrice Luamba Ngoma tayari ameshaweza kuaga. Omari inasemekana anarejeshwa Mashujaa kwa mkopo, lakini pia ukiangalia sasa wanaobaki ni wawili tu. Je, Mzamiru na Yusuf Kagoma wanatosha kuipeleka Simba nchi ya ahadi? Je, wanatosha kuwa viungo tegemezi wa klabu ya Simba kuelekea msimu unaokuja? Ukiangalia trophies ambazo wana fight, wanatakiwa wakagombee Champions League barani Afrika, wanatakiwa wagombee ligi kuu nchini Tanzania, wanatakiwa wagombee FA, kuna Muungano, kuna Mapinduzi. Kwa hiyo unaweza kuona wanagombea makombe mengi na uwezi ukaenda kwenye hayo makombe ukiwa na viungo wawili peke yake. Kwa hiyo sasa kwenye hii situation hata wale ambao walikuwa wanauza viungo klabu ya Simba wanajua kwamba nyie mnahitaji viungo, njoeni sasa tuwapige hela, kwa sababu wanajua mna uhitaji mkubwa. Kwa hiyo nafikiri ni dirisha ambalo klabu ya Simba inatakiwa kuwa makini sana.
Niliona pia posti ya leo ya msemaji wa klabu ya Young Africans akimention mmoja kati ya wachezaji bora wa klabu ya Simba Mohamed Hussein, lakini muda si mrefu pia ameenda ameonyesha tweet ndani ya Instagram akisema kwamba Jumatatu anaenda kuapa mahakamani na atakuwa anaitwa Eli. Umeelewa hiyo kodi?
Well, ni kodi ambayo imekaa kinamna fulani kwa sababu ukiangalia Young Africans wako kwenye mazungumzo na Mohamed Hussein, mchezaji huru huyu ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Simba, captain wa muda mrefu sana, amekuwa pale kwa muda mrefu sana, ametoa almost kila kitu ambacho alitakiwa kutoa ndani ya klabu ya Simba kwenye upande wa kushoto, lakini pia kwenye upande wa uongozi. Klabu ya Young Africans baada ya kugundua kwamba ni mchezaji huru, wao wamempelekea ofa yao kwamba wanahitaji huduma yake ndani ya kikosi cha Young Africans, na yeye kawapa green light kwa yale ambayo yanasemekana kwamba naye yuko tayari kujiunga na wananchi, na kuna watu ambao wananiambia kwamba dili hili lishaisha. Yaani kinachosubiriwa tu ni kutangaza, na Young Africans kama alivyosema kuanzia tarehe 20 hapa tunaona makombola mengi yanaanza kushuka, lakini kama unavyoweza kumjua ndugu yetu Ally Kamwe, friji yake kidogo huwa yani compressor mbovu, kwa hiyo inawezekana likamteza lote. Na kwa hizi picha ambazo wanapost nafikiri anaendelea kusherehesha kwamba Mohamed Hussein pia inawezekana yupo huko, lakini pia walishow genuine interest kwa Elie Mpanzu kipindi kile kwa kuna tetesi kwamba mkataba wake inawezekana ukawa kwa mkopo, inawezekana tunakumbuka hadi Simba akaanza kusema yeye alisha saini mkataba wa mwaka mmoja na nusu, lakini pia kwenye mkataba wa Elie Mpanzu kuna kipengele cha kwamba unaweza ukanunua mkataba wake kwa shilingi milioni 350. Umeona venye imekaa trick, yani 350
Zile pesa za mwanzo zilikuwa za kujiongeza sifuri.
zile za kujiongeza sifuri kwenye mkataba wa Elie Mpanzu. Ukitoa milioni 350 unaweza ukaununua mkataba huo. Sasa Young Africans wana hiyo 350, ni jambo la kusubiri na kuona.
Bwana, mimi nataka tuongelee kitu kidogo. Wakati jana naangalia baadhi ya clip za Musa Bala Conte, translator wa ile shughuli alikuwa ni Yao Kouassi, ambapo pia inasemekana anasalia msimu ujao. Young Africans wameamua kuonyesha fadhila kumpa mkataba mpya pia. Unaiona wapi Yanga msimu ujao ikiwa na Yao na ikiwa pia na Mohamed Hussein Zimbwe?
Well, nafikiri kwenye modern football ama mpira wa kisasa ambao tunaoishi hivi sasa, moja kati ya sehemu crucial ni mabeki wanaocheza eneo la pembeni. Zamani tulikuwa tunajua alikuwa na jukumu moja tu, kuweza kudefend, kuwataka haikuwa priority yao, lakini kwa timu karba ya Yanga, Simba, timu ambazo mara nyingi unakuwa una dominate possession, yani unakuwa na umiliki mkubwa wa mpira, unategemea sana wale mafullbacks wako waweze kuongeza idadi kwenye eneo la timu pinzani, hasa kwenye phase ya kushambulia. Lakini pia kuna muda unaweza ukamtumia kama inverted, ukamuingiza kwenye eneo la kiungo ili aweze kuongeza idadi eneo la kiungo, na yule aliyekuwa anacheza pale aweze kusogea mbele zaidi. Kwa hiyo nafikiri Young Africans wamenotify hicho, wakasema okay, sisi tunahitaji kuwa na hawa watu bora sana, kwa sababu sisi ni timu ambayo inamiliki sana mpira. Tunahitaji na watu ambao ukiwapa mali mpira mguuni ipo, Zimbwe mguuni mali ipo, Yao pia mali ipo, lakini pia kwenye ile energy ya kwenda mbele kushambulia, lakini composure with the ball pia ni mafullback ambao wanaweza katoa hicho. Kwa hiyo nafikiri Young Africans kama watakamilisha dili hili la Mohamed Hussein kama ambavyo inasemekana watakuwa wamejichukulia mtu ambaye sidhani kama kuna Mtanzania yote ana question na uwezo wa Zimbwe, na ndio maana kuna watu wanasema hivi, kwa nini Simba wamesubiri mpaka dakika za yani mpaka mkataba unaisha kabisa ndio unaanza kuzungumza na Zimbwe? Kuna mchezaji anaweza kusema okay, yani kwa haya yote ambayo nimefanya mimi unasubiria mpaka dakika za majeruhi ndio uweze kunipa contract. Inawezekana pia ikawa imemfanya aweze kufanya maamuzi mengine. Kwa hiyo nafikiri Young Africans kama watawapata ama fullbacks watakuwa nao wote wawili wakiwa kwenye peak, nafikiri watakuwa ni moja kati ya timu tishio sana kwa hawa watu ambao wanacheza kwenye maeneo ya pembeni.
Tulimzungumza Balla Conte kwenye upande wa klabu ya Simba. Tuje sasa kwenye upande wa klabu ya Young Africans. Jana ametambulishwa mkataba wake wa kwanza ni miaka 3. Yanga waliposti wakasema kama mnamhitaji Moussa Balla Conte mnatakiwa mumsubiri baada ya miaka 3. Msimu wake wa kwanza anapewa miaka 3. Kwa kweli unaona amestahili
Well, nafikiri ni assessment ambayo imefanyika na department ya usajili wa klabu ya Young Africans. Ni assessment ambayo wameifanya kutokana na factor mbalimbali. Ukimwangalia Balla Conte miaka 21, bado ni kijana ambaye ana lot to improve, na ana muda mwingi wa kucheza kama na moja.
20
Una wasiwasi na miaka yake. Miaka yake kwenye profile yake nasema ni miaka 21. Ana a lot to improve, a lot to learn, lakini pia ana muda mwingi ambao anaweza akacheza. Lakini pia ukiangalia kwenye quality ambayo ameweza kuonesha kwenye huu muda mdogo ambao tumeweza kumtizama akiwa na klabu ya CS Sfaxien, ameonyesha ni quality player haswa kwenye accuracy ya kupiga pasi. Unapokuwa unacheza na timu, yani unapocheza ndani ya timu ambayo ina umiliki mkubwa wa mpira, kiungo unatakiwa kuwa na composure with the ball. Yaani mali haitakiwi kupotea kwa kiungo ovyo ovyo, inatakiwa wewe ndio una detect tempo ya mchezo, na kwenye kupiga pasi huko na ufanisi mkubwa na almost 82% ya kwenye michezo yote ambayo amecheza, 82%, sio asilimia ndogo kwenye upigaji wa pasi. Lakini pia ukiangalia kwenye aerial duels, yani kwenye kuwini mipira ya juu, Moussa Balla Conte amewin almost 100% ya duels ambazo ameenda juu. Ina maana tayari inakuonyesha kwamba kwenye mipira ya juu Young Africans wameongeza mtu, kwa sababu wamekuwa wanadaiwa kwamba Dickson Job mfupi, sijui yao mfupi, wakipiga cross watu itakuwaje? Young Africans wame notify hicho kitu, wakaenda kwenye usajili wakasema tunataka mtu at least mwenye 1.86 centimeters kwenye urefu, na ndio kitu ambacho wameenda kupata kwa Moussa Balla Conte. Kwa hiyo nafikiri attributes zake ndo zimefanya Young Africans iweze kunotify kwamba okay, sisi tunamhitaji kwa miaka 3, lakini pia ni long term project ya Yanga. Tunajua project ilianzishwa na Nabi, lakini ni kama tayari imeishia ishia ile project. Sasa hizi wanachokifanya Young Africans ni kufanya reshuffle, kukubali Khalid Aucho aondoke, hiyo ni statement kwamba tupo kwenye muda wa reshuffle. Kwa nafikiri ni a good player, lakini hii haiguarantee kwamba ataperform kama alivyokuwa anafanya hivyo, lakini ana potential ya kuwa bora zaidi ya kile ambacho tumekiona. Kwa nafikiri it's a good deal na ni muda sahihi wa hivi vilabu kuanza kusainisha watu mikataba ya miaka 3. Nakumbuka tulikuwa tunazungumza kwamba hizi klabu huwa hazifanyi biashara baada ya wachezaji kuwa ndani ya klabu yao. Yaani wanakuwa na wasajili kwa miaka 2, afu kuna timu inasubiria kwamba okay, ikibakia miezi 3 au miezi 6 mimi ndo nataka kuongea naye ili niweze kukamilisha deal. Kwa hiyo nafikiri Young Africans kwa ile potential ambayo wameiona ndani ya Moussa Balla Conte wakasema okay, hata kama kuna klabu ambayo itatokea kumuhitaji, sisi tutahitaji kunufaika na hichi kitu. Na nafikiri wamejifunza pia kutoka kwa Stephane Aziz Ki.
kwenye misimu minne ya mafanikio ya klabu ya Yanga, si ndio? Yanga walikuwa na mtu kama Yannick Bangala. Baada ya kuondoka Yannick Bangala wakawa na Khalid Aucho ambaye alishushwa kutoka juu akaja akaanza kucheza kwenye eneo la chini. Tuamini sasa Yanga wameenda kwenda kupata kitu bora zaidi ya hawa wachezaji wawili kwa maana Aucho pamoja na Bangala.
Nafikiri Young Africans ilikosa kiungo mkabaji asilia kwa muda mrefu sana. Alikopo ni Zawadi Mauya ndio kiungo wa mwisho kuondoka, lakini pia Azizi Andambwile walivyomuingiza hivi naye alikuwa na hizo attributes. Walikuwa nakosa ule kiungo mkabaji pase. Khalid Aucho, well no, Khalid Aucho ni kinyonga. Yaani Khalid Aucho amekuja Young Africans kama kiungo wa chini, alikuja kama namba 8, lakini mahitaji ya timu ndo alimfanya yeye aweze kucheza hivyo. Ni mchezaji ambaye alikuwa anabadilika kutokana na mahitaji ya mwalimu. Lakini unapoenda kumsajili mtu kama Moussa Balla Conte, yeye profile yake ni sio central midfielder, yani sio CM, yeye ni defensive midfielder, kiungo wa chini. Jukumu lake, akili yake inawaza kwenye kuzuia kwanza, ndo mambo mengine yafuate. Na ndo maana ukaona hata kwenye attributes ambazo nimekutajia ni kwenye kuwini mipira, kwenda juu 100%, Kwenye kupiga pasi 82%. Kwa nini kwenye kuwini ni 100 na kwa nini kwenye kupiga pasi ni 82%? Kutokana na jinsi ambavyo yuko molded. Kwa hiyo nafikiri ni good bonus kwenye timu ya Young Africans, na baada ya kukosekana kwa muda mrefu kwa jinsi staili ya uchezaji ya Young Africans. Nakumbuka tulikuwa tuna discuss na Sistinho na watu wengine ambao tunafuatia football, Khalid Aucho ni very good pale ambapo yuko na mpira, lakini jinsi ambavyo timu ikiwa haina mpira, ule uwezo wa kusniff, kunusa hatari kwamba kuna sehemu fulani inatakiwa nikafukie shimo ama kuna upande fulani shambulizi zitaenda kupita, alikuwa kadi hii miaka miwili ya mwisho ni kama kulikuwa kuna uwalakini kwenye kufanya hicho. Na nakumbuka kuna muda hadi alipoingia kocha Sead Ramovic alikuwa anamweka muda karibu naye zaidi ili kuhakikisha anamsaidia hayo majukumu kwenye kufikia yale mashimo yenye kwenye eneo la ukabaji, kwa sababu timu muda mwingi inakuwa inamiliki mpira iko juu, kwa hiyo anabakiwa yeye kwenye ile utatu wao kuzuia ule ambao anakuwa na mabeki wawili wakati pamoja na yeye anakuwa juu yao, wanakuwa kwenye ile Bermuda ambayo mimi napenda kuita Bermuda Triangle. Yeye alikuwa na uwalakini, lakini kumpata kiungo pase wa ukabaji, na maana tayari unaenda kutibu ile tatizo. Timu inakuwa inaenda kushambulia ikiwa najua nyuma tuna bima ya Musa Bala Conte, hivyo basi timu inakuwa inashambulia ikiwa na authority zaidi. Kwa hiyo nafikiri wametatua mambo mengi kwa sajili moja ambayo ilikuwa inahitajika ndani ya klabu ya Young Africans, lakini anahitaji muda wa kufanya kile ambacho amekifanya, anahitaji muda wa kuadapt, na kila mchezaji ana muda wake wa kuadapt. Inawezekana ikawa wiki, inawezekana ikawa miezi, inawezekana ikawa miezi mitatu. Ni jambo la kusubiri na kuona.
Tumalizie swala la mwisho. Jana tulimfanyia interview Simon Msuva na aliulizwa pia kwamba anaifuatia ligi ya Tanzania, akasema ndio. Akaambiwa kwa msimu huu unamwona ni mchezaji gani ambaye anayestahili kuwa MVP? Akasema Pacome licha ya yeye kucheza kwa kipindi kifupi, lakini ameonyesha vitu vingi zaidi kuliko Jean Charles Ahoua. Na akasema Pacome sio kama yeye tu, bali Yanga pia na yenyewe inastahili kuweza kupata zawadi nyingi zaidi kutokana na hicho ambacho amekifanya kwa msimu huu. Kwa mtazamo wako, Pacome na Jean Charles Ahoua, Msuva ameamua kuondoka na Pacome. Wewe unaondoka na mchezaji gani?
Well, kwenye MVP most valuable player, bahati mbaya sana kuna zile clear qualifications za kumweka mchezaji pale. Mara nyingi inakuwa ni sehemu ambayo mtu anamweka mtu kutokana na perception yake, yani kutokana na analysis yeye ambaye ameifanya ama yeye amekiona. Kwa asilimia kubwa inakuwa hivyo, japo wapo watu ambao wanazungumza kwamba inatakiwa awe labda na man of the match nyingi ndio inawezekana akawa MVP, of which unaweza ukaelewa. Ina maana mtu akiwa man of the match maana yake aliperform vizuri kwenye mechi nyingi, na ukija kwenye hiyo category unaona kabisa Pacome Peodoh Zouzoua last season amechukua zaidi ya man of the match 7 kwenye ligi. Kwa hiyo inaweza, na ndo mtu ambaye 10 zinafika of course, na ndo mtu ambaye amechukua nyingi kuliko mchezaji yoyote. Kwa hiyo unaweza ukitumia hiyo engo unasema okay, Pacome Peodoh deserves kuchukua hiyo MVP. Lakini pia ukija kwenye influence ambayo alikuwa anaifanya kwenye timu, nafikiri alikuwa na, yani jinsi ambavyo alikuwa na influence kwenye mechi, jinsi ambavyo kuna muda unaona kabisa mbinu ya mwalimu imestack, quality ya player ndo inaenda kuamua, kudetect ule uwezo, yani ile individual brilliance ya mchezaji, kuna muda ilikuwa yeye ndo inaamua. Msimu huu niwakumbushe tu, Young Africans haikuwa na yule Stephane Aziz Ki bora kama alivyokuwa msimu uliopita. Kwa hiyo muda mwingi, na ndio maana Pacome alikuwa akiguswa tu nasikia watu kwa nini unamuumiza? Ni kutokana na kile ambacho anakitoa. Lakini pia kwa upande wa Simba nao wao wanaamini Jean Charles Ahoua ndo alikuwa Pacome wao. Umeona eh? Yaani na yeye Jean Charles Ahoua ndo alikuwa Pacome wao, kwa sababu ilikuwa ukimkosa Jean Charles Ahoua, Simba kuna namna fulani inakosa ubora ule kwenye eneo la creation, kwenye kufunga, hata kama ni set play tayari amefunga, eh? Lakini pia kwenye kutengeneza nafasi walikuwa wanakosekana. Kwa hiyo nafikiri ni MVP ni tuzo ambayo mtu anaigawa kutokana na perception yake, na hata ambao wataenda kumpa watampa kutokana na perception ambayo imeambatanishwa na analysis kidogo ambayo imefanyika. Kwa hiyo kwangu siko mbali sana na Simon Happygod Msuva. Nafikiri Pacome influence yake kwenye baadhi ya michezo, msimu huu ambao Elsie alisema utakuwa ndo msimu ambao Pacome ataanza kulipa yale madeni ambayo alikuwa ameacha. Tumeona kama anaweza kumweka akiwa fiti huyu mwanaume, Young Africans watakuwa wana mchezaji mzuri sana, na inawezekana sasa hivi walitakiwa kwenye dili wanalomuongeza sio mkataba wa mwaka mmoja au miwili, piga tena kitasa cha miaka mitatu, kwa sababu kuna vilabu vitakuja kugonga pale kuhitaji kufanya biashara.
Shukran sana, nikutakia weekend njema pia.
Shukrani sana.
Hapo.